Nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu. Kuna nguvu ya miujiza hapa. Uliyenyosha mikono kule na wewe pokea muujiza. Yaku peke yako, peke. Wanaendesha vitu, sio punda ng'ombe, wanaendesha vitu. Lakini pia kuna mabwawa mlikuwa nayo matatu, sasa yamebaki mawili. Ni kama kuna connection ya uchawi kwenye haya mabwawa. Kwa kuna roho ya urithi inakufuatilia. Nyanyua mkono wako juu, naongea na kanisa zima. Unazuiwa kwenye mahusiano. Kuna nguvu inakuzuia kwenye mahusiano. Ni miaka miwili sasa umezuiwa, ilibidi uwe kabisa kwenye mahusiano inayoeleweka. Na dalili ni hii, wakati unaongea tumbo lako litaanza kukaza. Tumbo lako litaanza kukaza mahali ulipokaa. Kwa sababu connection ya nguvu ya mizimu ya kwenu imekupa lishe ambayo wewe hujui. Kuna lishe ya kipepo. Mpaka kijijini, mpaka kijijini. Hiyo nila ivunjike. Mpaka kijijini kwa jina la Yesu. Nyanyue. Wewe ni nani? Weka mic. Juu. Wewe. Haraka jisalimishe, ulete wakati. Kwa nini unazuia mahusiano? Kwa nini? Amen. Kiongozi mliyemweka mlangoni anakula rushwa. Yaani mimi
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu anaomba msaada wa kinabii, anasema kwamba kila kukicha tumbo lake linazidi kuwa kubwa, na anasema ndani ya tumbo anahisi kama kuna vichomi vinamuuma. Anaomba msaada wa kinabii, anaamini katika kufunguliwa.
sogeza. Sogeza.
Miguu inaniuma, inavimba, tumbo nalo linakuwa na shida.
Sasa hiyo jirani hiyo ina nani? Tumbo litayeyuka sasa hivi. Sio kesho.
Mtu wa Mungu nabii, kuna muujiza umetokea mahali hapa juu ya mama huyu. Amekuja ibadani, alikuwa anasumbuliwa na kuvimba tumbo, pia ndani ya tumbo alikuwa anasikia kama maumivu makali, ila baada ya maombezi anasema amesikia tumbo limeachia, anaweza akamshuhudia Mungu.
Jesus.
Sasa hivi naona afadhali kidogo, tumbo vile vichomi vimeisha.
Vichomi vimeisha wenye tumbo.
Vitumbo humu vilikuwa vinachoma choma.
Oh, usiniache. Usiniache. Ninakuhitaji.